Matumbo joto kwelikweli, matumbo yanaunguruma, matumbo yana upset kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, na hii ni mara baada ya taarifa ya kuhuzunisha, taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kukatisha tamaa ya kwamba Engineer Hersi Said hatakuwa tena sehemu ya Young Africans, hatakuwa tena rais wa Young Africans, na amehudumu ndani ya miaka 3. Mafanikio lukuki, mafanikio jadidi, mafanikio ya kujipiga kifua kabisa ambayo ameyaonyesha na ameyapigania within the 3 years, imekuwa very wonderful, imekuwa very fantastic, na this time around pengine ikawa ni mkutano wake wa mwisho wa mwaka kuweza kufanya, na pengine msimu ujao hatakuwa tena sehemu ya kikosi hiki cha Young Africans mara baada ya katiba ya Young Africans kutokumtambua kama rais wa klabu hiyo. Na pasi na shaka tunafahamu vyema juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi Jangwani, wazee ambao wameamua kulivalia njuga, wazee ambao wameamua kuhakikisha kiki kinachoendelea hapa basi kiwe ni sehemu ya maisha ya watu wachache, ambapo wazee hao wamekaa chini wakaona sasa kuna haja ya kuweza kuung'oa utawala wa Engineer Hersi Said na GSM ambao ni wafadhili na matajiri walioifanya Young Africans kuwa katika hali hii ambayo sasa hivi tunaiona, na so far so good. Ni nyakati ambazo pengine kila mmoja anatamani Young Africans iwe katika ubora huu. Kwa wale ambao wanapenda michezo ni uongozi imara, mazingira mazuri, of course fighting spirit ya wachezaji na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kimekuwa ni na of course it's a great contribution ya Engineer Hersi Said as it's seen, of course achievements, success za kutosha. So far so good. Tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo amekuwa akipigania club, mapenzi makubwa ambayo yuko nayo, lakini pia kila kitu kikubwa ambacho yuko nacho ni kinatokana na yeye mapenzi yake mwenyewe binafsi, lakini tunazungumzia pia.